Jamii imehimizwa kukubali na kuishi vizuri na watu wenye mahitaji maalum bila kuwabagua, huku wazazi wakihimizwa kuwatoa wana wao wenye uhatilifu wa kimaumbile waweze kupata masomo pamoja na misaada ya kiserikali. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma amehudhuria hafla ya kuadhimisha siku ya walemavu duniani katika uwanja wa Tononoka na ameandaa taarifa hii.
Akizungumza katika uwanja wa Tononoka, kaunti ya Mombasa, wakati wa maadhimisho ya siku ya watu wenye mahitaji maalum, mbunge wa Mvita na mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti hiyo Abdulswamad Sharif Nassir ameisihi jamii kuungana na jamii hiyo na kuishi nao kama watu wengine.
I think we have been on the forefront kila mwaka, hata kama watu wote wengine wataweza kuambiwa wasubiri, lakini I think watoto ambao kwamba wenye ulemavu, all the schools have been considered kuhakikisha kwa walipiwe zile karo ili watoto wasikae katika majumba. Pia vile vile yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya with the different groups affiliated with disability, na mwishowe pia yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya, hata ile shule ambayo kwamba tumetoka hii leo walikuwa hawana basi ya kuweza kuwa transport watoto. Kwa hivyo tunashukuru, we have done a lot and we will continue doing way more.
Nassir amesema kuwa kwa ushirikiano na afisi yake pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa wameweza kuhakikisha kuwa walemavu wanaangaziwa maslahi yao katika bunge.
It's not even policy anymore, it's already law. Kuna tofauti ya watu kutofuata sheria na kuna tofauti ya kuwa sheria hakuna. Ile iliyoko right now is that those policies are actually there. It is an issue of implementation. And I'll just give you an example. Tulikuwa tunajenga nyumba KMTC. My sister Ramla at that time was a CDF board member ya Mvita. We had to change the whole project to be able to allow it to be disabled friendly.
Kwa upande wake, mbunge mteule wa bunge la kaunti ya Mombasa anayewakilisha watu wenye mahitaji maalum Ramla Said amesema kwa sasa amepeleka mswada katika bunge hilo ili kuhakikisha kuwa walemavu wanapata matibabu ya bure.
1,000 ilitoka kuanzia 1,500 mpaka 500. Kama alivyosema Mheshimiwa Abdulswamad, implementation ndio huwa iko slow, lakini tuwapitisha mambo kusaidia jamii ya walemavu. Hii assessment wa watu wanatoa 15, na mimi nilipitisha wabunge kila mahali kuwe standard 500, although si free, lakini mtu atatoa 500 peke yake, na mpaka sasa haijakuwa implemented, bado zimeenda mbio iwe implemented. Na pia kama alivyosema mheshimiwa, atahakikisha iwe free of charge.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imeanza shughuli ya kuwatoa mjini wale wote wanaoigiza ama kutumia ulemavu kama njia ya kujiingizia kipato, badala yake waweze kuwezeshwa kupitia miradi mbalimbali.
Mmezungumzia swala la watu kuwa barabarani. Watu wako pale kwa sababu hawana uwezo, wanaenda pale ili kuombaomba kujikimu. Tunataka kutoa hilo kwa kuwapatia empowerment ili waweze kufanyia biashara zao, hata kama watakuwa barabarani wawe pale kama wanauza, wanafanya biashara.
Ya wale watu wanajifanya kuwa walemavu, mtu anafunga miguu na ana crawl chini ndio apate msaada, apate kuombaomba pale streets. We are warning those people ya kwamba tutawachukulia hatua.
Tunaposherehekea siku ya watu wenye uatilifu katika kaunti ya Mombasa, wametoa onyo kwa wale wote ambao wanaigiza ama kutumia uatilifu kama njia ya kuweza kuombaomba. Nikiripotia runinga Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridwan Juma.